Wafugaji katika kaunti ya Kajiado wamepewa tahadhari kuhusiana na wizi wa mifugo ambapo wezi wamebuni mbinu mpya ya kuwasafirisha mifugo ambao ni wawizi. Inadaiwa kuwa wanatumia pikipiki kwani zina uwezo wa kupitia sehemu za vichakani. Akizungumza na wanahabari, kamishna wa kaunti ya Kajiado Levix Watakila amesema kwamba yeye pamoja na maafisa wake hawatopumzika hadi wakomeshe visa hivyo vya wizi wa mifugo. Vilevile amewaonya wanaofanya biashara ya nyama ambao watakaopatikana wakiuza nyama ambayo haijakaguliwa na daktari akiwataka wakazi kuwa makini.
Hawa vijana wenye wanapewa kazi ya kuchunga hizo mbuzi na kondoo, mara kwa mara wanashirikiana na wezi. Mara kwa mara huwa wanapeana wezi hizo kondoo na mbuzi, yaani wanashirikiana. Na hizo kondoo na mbuzi zinapelekewa wale wanafanya biashara ya bucha. Zishafika hapo, hasa tauni ya Kajiado, Kitengela, Isinya, zinachinjwa mara moja, zinapikwa na watu wanakunywa supu. Nataka nihatarishe wakazi wa kaunti hii ya kwamba wakati huu kuna magonjwa yanatokana na kiangazi ambayo inaathiri hizo kondoo na hizo mbuzi. Iwapo hizo kondoo na mbuzi zinaibiwa na zinapikwa kwa mabucha, watu wanakunywa supu, huenda hizo mbuzi na kondoo ziko na magonjwa na zitahatarisha maisha ya watu wetu, huenda hatimaye zikasababisha vifo.
Ni jukumu la viongozi wa kisiasa.